Karibu Tuzo Online.
Wanasema hakuna wa kuamua ugomvi wa Diamond na Alikiba. Tunajua wawili hawa wamekuwa kwenye malumbano ya muda mrefu sana, japokuwa wao hakuna ambaye amekuwa akikiri hadharani kwamba ana ugomvi na mwenzake, wenyewe akisema bwana, tupo sawa, tupo sawa. Sasa hivi karibuni Diamond aliposti kwenye Instagram yake akionekana kutokubaliana na maamuzi ya Forbes ambao walimweka kwenye listi ya wasanii matajiri Afrika, lakini yeye akawa chini zaidi, tofauti na ambavyo pengine yeye anaona yupo na utajiri. Sasa kwenye ukurasa wake wa Instagram Diamond aliandika, "Forbes, next time Google me to know what I'm really worth of before putting me on your stupid richest Africa musician list," akimaanisha kwamba Forbes wakitaka kumwandika kwa mara nyingine basi wamgugo kwanza ili wajue yeye ana utajiri kiasi gani kabla hawajaamua kumweka kwenye listi za kipumbavu ambazo wao wameziweka. Sasa leo Alikiba ameamua kutuma kijembe ambacho ni dhahiri kinaenda kwa Diamond. Katika ukurasa wake wa Twitter, Alikiba ameandika maneno yafuatayo: Sadala, nisikilize. Kati ya hao watu ambao wewe unajidanganya kuwa ni wenzako na kudanganya watu wenye ufupi wa akili, hakuna hata mmoja ametanga ana hela akaandikwa FB. Haina haja ya kulalamika. Sisi ukituambia kama una hela tunaamini inatosha, ila wale wana akili ndefu. Afu akaandika kwenye mabano mediocre. Diamond ndio alionekana akilalamika kwamba Forbes wao wamemweka kwenye listi ya kipumbavu, na utaona hapa ameandika kwamba ameandikwa FB, yani sio kwamba ni Facebook akimaanisha Forbes, lakini kaiandika kwa kifupi. Sasa watu kadhaa pia wakapita kwenye comment wakiliplay kile ambacho Alikiba amekiongea. Mmoja anaitwa Baddest, yeye akisema kipusa, tulikuwa tumekusahau, naona umetumia gap la Simba ili kidogo ukumbukwe, shame on you. Lakini Kadawa Chauma yeye akasema master, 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 nimekuita mara tatu master, fika huku master, akiwa amemtagi rafiki yake aje kuona hiki kitu. Lakini pia Lopa akasema Sadala akijitumua kueleza utajiri wake akiwa na nyaraka za mali zake na benki statement, akiwa ameposti akiambatanisha pale picha fulani ambayo inaonyesha kile ambacho amekieleza. Sasa maneno haya ya Alikiba ambayo dhahiri yanaonekana kumlenga Diamond Platnumz ambaye ndiye alilalamika baada ya kuwekwa kwenye listi akiwa chini sana kati ya wasanii matajiri zaidi Afrika. Unafikiri nini haswa ambacho kinaweza kikafanyika kati ya wawili hawa? Je, Diamond atajibu hiki ambacho Alikiba amekiandika hii leo au naye ataamua kutuma aina nyingine ya kijembe? Acha maoni yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili wa kwanza kujipatia taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea. Alikiba akisema Diamond ana akili fupi, hawezi kudanganya, labda wadanganye watu ambao wana akili fupi.